Iko wapi?
Miwani ipo.
Piga miwani sasa ni. Kuna miwani nilikuwa naona nikafurahi.
Miwani haina kioo.
Wewe naweka miwani yako sasa. Nione. Aha. Tuzungumze kuhusu hii miwani. Hii miwani katoka wapi? Una ujumbe gani wa Diamond?
Kwa Diamond mimi ujumbe wangu napenda endelee kuwa zaidi, yani ajitahidi zaidi, natoe ngoma za kuelimisha fresh fresh. Hata mimi mwenyewe kama siku nitapata muda naweza nikaimba naye na yeye baadaye. Sababu mimi namuelewa sana yule.
Unapenda kuimba na Diamond? Tena na nani tena? Asante sana ndugu watazamaji wa AFRICANA TV, mnatufuata kwenye mtandao kwa www.africanapost.com. Jina langu Yohana Mubatizaji. Leo nimetembelea nchini Tanzania, mjini Dar es Salaam, kuangalia talenti za hapa Tanzania ziko vipi. Ndio maana mnamuona kwa kamera za AFRICANA TV msanii mmoja hapa kabisa, yeye ni msanii, anaweza kutaja jina lake kwanza kisha tunazungumza.
Mimi kwa jina kwa kifupi naitwa Dixon Ngole. Nimezaliwa hapa Tanzania na talent yangu mimi mambo ya scarecrow, mchezo wa basketi hali moja na michezo mingine mingine.
Unasema jina ni nani?
Dixon Ngole.
Dixon Ngole, ni mwenyeji wa Tanzania. Wapi Tanzania wapi?
Mimi nimezaliwa mkoani Iringa na kimaisha nipo Dar es Salaam.
Aha, mkoani Iringa. Kwa kuzaliwa Iringa, ulitoka Iringa kwa miaka ngapi?
Miaka toka 93. 93. Toka
Kutangulia mwaka 1993. Kwa sababu gani uliamua kutoka Iringa ukasema mimi niende mjini Dar es Salaam?
nilikuja huku kutokana huku nilikuwepo kwenye kundi moja la sanaa. Nilipofika huku baadaye nikaacha kufanya ile sanaa. Sasa nikawa nafanya sanaa mimi mwenyewe peke yangu.
Kweli?
Kweli, ila sasa hivi nataka kama nitapata kundi au na mwezeshaji yoyote yule, naweza nikafanya na kundi lolote lile.
Aha. Kutokana na mtu ajue au afanye kitu anaweza kuitosha kwa jamii, kwa wazazi, kwa ndugu, kwa masomo au kwenye mtandao. Wewe usanii wako umeutosha wapi ndugu yangu?
Mimi usanii wangu nafanya tu kwenye ukumbi, kwenye maharusi, kwenye ukumbi wowote au kuna sherehe yoyote. Kwenye sherehe yoyote mimi nafanya kazi.
Aha, ukaanzia kwa miaka ngapi?
Hapo mimi kwanza nimeanza toka 93. Mwaka 93 nimeanza sanaa. Na mimi sanaa yangu nafanya mambo ya sarakasi acrobatic, na vile vile ni mwimbaji wa Bongo Flava na mapiano naimba. Na reggae naimba.
Tuanzie kwa akrobasi. Hii akrobasi umeitosha wapi?
Acrobatic. Hii hapa nimeanza nikiwa shule nyumbani Iringa huko mkoani. Nimeanza kufanya mazoezi huko nikiwa na wenzangu, na baadaye nikaamua kuja huku Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam kuna vikundi vingi vya sarakasi.
Nani akaileta Iringa hii akrobasi unafanya?
Mimi nimeikuta kule kule wakati tunafanya mazoezi sehemu moja inaitwa Olofea Iringa mjini.
Unasema kuna watu walileta hii akrobasi hapo Iringa na wewe ukafuatilia.
Na mimi nikafuatilia, nikawakutana na walimu wakanifundisha, nikajua. Na mimi sasa hivi tena nimepata maisha na kuwa nafanya michezo yangu, naonyesha. Mtu ana chochote kile kidogo ananipa, Na mimi ndo naendelea kuishi na maisha.
Hapo tutafika kabisa. Umeniambia kama ulitoka Iringa ukaingia Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam mara ya kwanza, sasa ulikuta Dar es Salaam iko je?
Huku nilikutana na wenzangu tulikuwa tunafanya nao mazoezi huku pamoja. Kipindi hicho nilikuwa nafanya pale Tanganyika Packers Kawe. Kulikuwa kuna kundi la kurusha na mapikipiki, wanaendesha mapikipiki mashindano, na mimi wakanichukua. Nikawa nao, tukaenda nao mpaka Arusha kufanya michezo, tukarudi.
Aha.
Unaona.
Aha.
Sasa hivi niko peke yangu, nilianzisha kikundi, wenzangu wakanikimbia.
Kwa sababu gani wamekukimbia?
Wengine wamechukuliwa na vikundi vingine kwa tamaa zao wenyewe.
Aha. Tutangulie kwa maisha ya kufika mara ya kwanza hapa Dar es Salaam. Hapa ni muji kabisa, hapa ni mahali eneo mtu anafika na kujiandaa kusudi apate chakula, upate mahali ya kukaa, upate manguo, upate nguo, upate kila kitu na marafiki. Wewe ukifika tu nasema hiyo ilikuwaje?
Mimi nilivyofika mimi nilipata marafiki wakaniambia kama nataka michezo, sisi wenyewe tunacheza michezo, njoo. Nikaenda mpaka kwa Western.
Western ni nini?
Western yeye mambo ya sarakasi, michezo kila kitu.
Aha.
Mimi kufika pale, mimi bahati mbaya nikaumwa. Kurudi nyumbani Iringa, pale sikurudi tena nyuma. Unaona? Mimi huku sikurudi tena Dar es Salaam. Baadaye nimekaa miaka miwili Iringa nikarudi tena. Sasa hivi nimerudi tena hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo naendelea na hii sanaa. Kwa hiyo kama kuna mtu ataweza kuniendeleza hiki kipaji na mimi nifike mbali, na mimi nitashukuru Mungu.
Ndio nasikia kabisa. Ni vizuri sana kuzungumza na huyu. Iko anaendesha mbali kwa kila. Aha, asante sana. Wewe unaniambia kwamba ulifika Dar es Salaam akaanza kutafuta sasa vikundi vikundi. Hapa tunaona nimekukuta barabara ulikuwa unacheza ni akrobasi na nini na nini na nini. Tuambie kwanza hii tumekuta ulikuwa unacheza.
Hii nilikuwa nacheza, yani kama napita sehemu mtu anataka nifanye maonyesho, mimi naonyesha. Yeye chochote anachonipatia.
Unaanzia kunini? Hii tulikuwa tunaona.
Mimi naanzia baskeli, nacheza kwanza baskeli, nakuja baskeli, nakuja kucheza mpira na chupa.
Jaribu na maiko yako.
Nakuja nacheza mpira na chupa, nikigandisha kwenye kijiti na chupa inakaa, na nafanya machejo yote na mtu anafurahi.
Aha. Tuanzie kwa baskeli. Hii baskeli ina pine moja. Ukaitoa wapi? Ukaipata namna gani?
Hii baskeli mimi
Wapi?
nilinunua duka la michezo.
Ziko?
Ziko madukani, kwenye maduka ya michezo wanauza
Michezo ya mabaskeli.
baskeli tayari moja. Huu mchezo unaitwa Scarecrow.
Scarecrow.
Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya mchezo wa sarakasi. Zamani mimi nimeruka sana sarakasi. Unaona, baadaye mimi nikaamua tu nichague kazi yangu ya kufanya ni sarakasi ya acrobatic. Hiyo hiyo napata chakula na nyumba ya kupanga, nalipa kila kitu kwa kupitia mchezo huu.
Maana yake hapa Dar es Salaam unazunguruka kila mtu anakujua, anakufahamu.
Baadhi ya sehemu wananifahamu, wengine bado hawajanifahamu.
Kwa nini uliamua kuchezea barabara? Ukasema nikifika barabara hapa tumekutania ni wapi?
Hapa nani Mabibo.
Mabibo. Hapa Mabibo tumekutania sasa, umeamuaje useme leo kusudi ni kule nipate gari yangu na kabumbu niende tu nicheze barabarani niweze nikupata chakula?
Ndio. Ndio.
Ilianzaje?
Mimi nilikuwa leo napita tu barabarani, ila mimi nilikuwa naenda sehemu ambako wanaenda kucheza afu wananipa hela, wanafurahi wenyewe, wananipa hela. Ila leo katika kupita maeneo ya barabarani watu wakaniita, si tunataka burudani. Mimi nikaona isiwe mbaya, ngoja niwafanyie wafurahi.
Wakati unapita unaona watu wanauza maji, watu wanauza ile ice cream, wanapita pita, kuna namna wanapiga kakelele kidogo au wanapiga signal.
Ndio.
Uone kama wewe wakati unatembea Unaongoza watu namna gani?
Mimi wakati natembea, mimi natembea tu njiani. Ila sasa wao
Ukiona watu tu ukasema wale tu mpaka niwachezee wanipatie pesa.
amna, wao wananiita mimi. Mimi napita njiani, wao wananiita, oh, tupigie mchezo kidogo. Nakuja nawapigia mchezo, wananipa pesa kidogo na kizi mahitaji yangu.
Na pesa zinapatikana wakati unacheza hivyo?
Wananipa japo kidogo, lakini kama kwenye ukumbi kidogo napata hela nyingi. Show ya kwenye ukumbi kidogo ni ina heshima tofauti na huku pembeni. Pembeni kidogo wanakupa hela ya kula kidogo basi na kuvaa kidogo, ila kujikimu kimaisha ukienda kwenye ukumbi kidogo napata.
Aha. Nasema wakati unacheza vizuri, wanakupatia tu chakula tu, ni pesa, ni hela, unakwenda unatengeneza unakula.
Ndio.
Nataka kujua kati ya wamama, wababa, vijana na wasichana, ni wanani wanafurahia mchezo yako?
Mimi wanaofurahia ni wote, wote wakubwa, wadogo, wote wanafurahi. Wanafurahi. Wanasema bora ufanye hivyo, unakula kwa jasho. Nakwambia kweli, nikicheza mchezo lazima jasho litiririke ndo nipate kula.
Jamani, kuna wakati mtu anafika hapa mjini unatafuta pesa, siku unapata, unasema nirudi mtaani, nirudi nyumbani kwa wazazi na ndugu na marafiki. Kuna siku moja ulisema nirudi, nifike tu niwaonyeshe kama nafika mjini, nachezea watu, pesa zinapatikana. Iringa, ukifika Iringa nataka story ya kurudi Iringa.
Nikirudi Iringa wananipokea tu vizuri na kule tunaendelea. Nilichokuwa nimebeba zawadi na wachukulia ndugu zangu na wafikishia, bana nimepata kidogo hiki, tunagawana kidogo.
Unagawana.
Kidogo nawapa.
Tuendelee na upande wa pili wa kwanza tuone namna huyu kijana anachezea watu katika shughuli zao. Wakati wanafanya shughuli hapa Dar es Salaam, wanamuona tu anakuja, wanasema kijana kuja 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 utuchezee.
Ndio.
Tuone kwa kidogo mchezo yake. Nilikuwa natembea na mimi na kasimu kangu, sasa nikaanza kuchukua video. Hiyo video tuanze kwanza kuona, kisha tuendelee na kipindi chetu.
Maneno yupo hapa. Nenda maneno.
Asante sana. Mnaona Tanzania nilikuwa nawaambia wakati vijana au watu wengine wanafika Dar es Salaam hawawezi kukuwa na njaa, hawawezi kupata njaa kwa sababu kila mtu ukifika Dar es Salaam kichwa chako kinatumika sana, si ndio?
Ndiyo kweli.
Kinatumika sana kusudi upate chakula, upate mahali
Ni kweli. Ni kweli.
ya kulala, ya kuishi,
Ndiyo. Ndiyo.
nguo za kuvaa.
Kula chakula.
Kama wasanii wao wanahitaji vitu vingine kama hii ni nini?
Hii cheni. Hii cheni.
Hii ni cheni.
Hii cheni hiyo.
Hii umeitoa wapi? Kamata vizuri nikwambie.
Hii nilinunua wakati na shuti nyimbo yangu moja.
Mbona ina nguvu sana, ina kilo.
Kilo kidogo.
Hii ni ya wasanii.
Siku hiyo nilinunua nguo nyingi za kushutia pale nyimbo yangu.
Lakini hauwezi kutembea bila kuvaa chain.
Cheni navaa.
Unavaa. Una moja, una nyingi?
Na moja tu hii.
Una moja. Tuendelee sasa ndugu yangu, tunaingia kwa kipindi cha pili, tuingie kwa muziki.
Ndio.
Sasa ulikuwa unaniambia wewe shughuli zako zilikuwa kucheza akrobasia. Sasa muziki ilikujaje?
Miziki ni kipaji ambacho nilipenda mimi toka zamani. Na kuna nyimbo zipo nyingi tu, zipo YouTube zingine.
YouTube.
Zipo
YouTube tufananishe sasa, tuanze kufanya follow, tuanze kufanya subscribe na zingine.
Zipo YouTube.
Inaitwa,
Kuna moja inaitwa Tumegeuka Maadui.
nasema YouTube iko kwa jina.
Kwa jina Tumegeuka Maadui moja. Alafu moja
Wakati unatafuta kwenye mtandao YouTube yako unatafuta ni
yani nyimbo zipo nyingi, ila nyimbo ambayo ipo YouTube moja inaitwa Kipaji Changu by Agano. Alafu nyimbo nyingine
nasema kwa YouTube, wakati unatafuta YouTube yako, yangu inaitwa AFRICANA TV.
kwa jina ndio.
YouTube yako inaitwa?
Mimi natumia kwa jina tu la nyimbo, natumia kwa jina la nyimbo tu basi.
Unatumia kwa jina la nyimbo. Ukituendelee. Kibao cha kwanza umekiimba mwaka gani?
Hicho kingine nimeimba 2007.
Na kina ujumbe gani?
Hicho kina ujumbe kuhusu mambo ya tuseme sisi ni marafiki, lakini sisi ni marafiki alafu nitokee mwanamke ananitaka mimi, alafu mimi wewe ni rafiki. Kwa hiyo mimi nimekanusha nikasema haiwezekani mimi nitembee na mke wa rafiki wakati mimi kuna machoice wengine pembeni. Kwa hiyo ni bora nitafute choice wangu wa kuishi nami maishani, nisichukue mwanamke wa mtu. Mwanamke wa mtu sio mzuri. Ni
Maana yake wewe ulikuwa unashauri watu kubaki na mwanamke wake, sio mambo ya wanasema ni ushurati ni nini?
wa kuibiana. Yaani tuseme mtu anafanya tuseme anafanya mapenzi na mtu wa mtu, inakuwa sio vizuri.
Mapenzi ya pembeni. Aha. Sasa kibao ukimaliza kutekeleza au kuwaza, ukafanya nini? Ukaingia studio, ukaimba, ilikuwaje?
Nimeingia studio nikaimba, nikutana na producer pale, ni Akinato Record, ni rekodi Akinato Record kwa Lili Ghetto.
Wapi? Aha. Ukaimba.
Nikaimba na Lili Ghetto mwenyewe naye akasimama upande wa chorus, tukaimba wote.
Aha. Aha. Kwanza watu wanasema unakawia kumwambia sasa tupatie sauti yake. Anza na sauti kidogo kisha tuzungumze.
Haya. Tulikuwa marafiki sasa tumegeuka maadui. Tulikuwa marafiki sasa leo tumegeuka maadui. Mke wa rafiki ananihitaji mimi kimapenzi. Sitaki mimi kuumizwa kimapenzi. Sitaki mimi kumuumiza rafiki. Sitaki mimi kuumizwa kimapenzi. Sitaki mimi kumuumiza rafiki yangu. Shemeji tumekutana Bigilolo chukwani, akaanza kunielezea rafiki yangu ashanipiga mimi kibuti, hataki kuishi nami maishani. Sasa nikusaidie vipi shemeji mawote maishani? Oh, mimi nataka kuwa na wewe rafiki yake wa jirani. Haiwezekani shemeji, huwezi kuniteka mimi kiakili. Mimi bora nitafute choice wangu wa kuishi nami maishani. Siwezi kugombana na rafiki kwa ajili ya mapenzi. Hiyo inawakera wengi akina nani uswahilini. Tulikuwa marafiki sasa leo tumegeuka maadui. Tulikuwa marafiki sasa leo tumegeuka maadui. Mke wa rafiki ananitaka mimi kimapenzi. Sitaki mimi Kuumizwa kimapenzi, sitaki mimi kumuumiza rafiki, sitaki mimi kumuumiza rafiki, sitaki mimi kumuumiza rafiki yangu.
Kuumiza kimapenzi. Ah, nyimbo nzuri sana ina ujumbe kabisa. Kwa sababu gani umechagua hii subject ya kusema kwa kufundisha watu kubaki na mke wake na mke kubaki na mwanaume? Nini imekupa fursa ya kupata hii subject?
Hii imenipa kwa sababu
Ni vitu ilikuwa vipo
vitu vipo. Vitu vipo, yani mimi kuangalia Uswahilini vitu vipo sana, mambo ya Uswahilini huku.
namna gani?
Hivyo vitu vipo. Yani mtu anataka awe na wewe wakati yeye ana mtu wake. Sasa yeye akija kukukamata inakuwa sio vizuri, unaona?
Ndiyo. Ah, mtu hataki kuwa na mtu mmoja. Ah.
Ni bora tutulie na kama ndoa moja tuwe na ndoa moja.
Aha. Hiyo ni kibao ya kwanza. Ya pili?
Ya pili ipo Kipaji Changu yani. Na kwa kipaji, nyimbo inaitwa Kipaji Changu.
Kipaji changu. Tuseme kipaji ni nini?
Yani kipaji hii mchezo wangu wa acrobatic hapa, baskeli, hiyo ndio imeleta hiyo nyimbo.
Ndiyo. Hii baskeli yako.
Anasema niongee kipaji changu.
Ndiyo.
Nikatunga nyimbo inaitwa Kipaji Changu kupitia hiyo baskeli.
Ndiyo. Aha, tuanze sasa kupiga sasa.
Unaona? Hiki ndicho kipaji changu, kipaji changu, hiki ndicho kipaji changu, kipaji changu kinafanya watu wanijue, kipaji changu kinafanya watu wanijue, kipaji changu.
Kipaji changu.
Nimetoka safari ya mbali Itimbo Kaskazini, nimetoka safari ya mbali Iringa mpaka Dar Wanson, nimetoka safari ya mbali mbali, na changu kipaji paji, nimeleta burudani ili watu waongeze siku za kuishi. Mimi simuoni kwenye hii sanaa, mimi ni mjanja kwenye hii sanaa, nimekuja kuwarusha wakubwa wadogo mpaka vikongwe, muwabebe muwalete, hii ni burudani ya wote. Bao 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 bao, hiki ndicho kipaji changu, kipaji changu, hiki ndicho kipaji changu, kipaji changu kinafanya watu wanijue, kipaji changu kinafanya watu wanijue, kipaji changu.
Kipaji chako. Sasa hii kipaji, wewe kipaji chako ni hii kinga. Unaona mimi kama mwanahabari, kipaji changu ni nini?
Kipaji chako ni habari.
Ni maike? Ni maike, ni habari.
Mike ni habari na mike, yani vyote vyote.
Ni habari na maike. Ah, asante sana. Na mimi unanisaidia kwa sababu ya Kiswahili. Wakati nitatembea na mtu nikimuona na maike yangu nitamwambia hii ni kipaji changu.
Ndio.
Asante sana. Mnasikia nikisema kipaji changu nimeitoa kwa hii msanii. Sasa tuendelee. Ukiimba sasa, ukipiga nyimbo kuingia ndani ya studio mara ya kwanza, umejisikiaje wakati ulikuwa unaingizana ndani ya studio? Umekuta nini ukajisikiaje?
Yani kule nimekuta maproducer, nimewakuta pale na vyombo,
Wanapiga mapiano na miziki na nini na maheadphone kichwani.
anapiga na muziki, kila kitu. Wakaniambia bana, hebu tuimbie freestyle kidogo. Nikawaimbia kidogo. Nilivyoimbia wakasema sawa basi haina taabu, tunaweza tukarekodi hiyo nyimbo kwa sababu ina ujumbe. Ndio nikatengeneza hiyo ngoma. Unaona?
Pesa sasa.
Pesa sasa mpaka niingie,
Mambo ya pesa ukifika ndani ya studio.
mambo ya pesa kama kawaida lazima utoe. Kwa sababu mtu huwezi kufanya kazi bila kutoa chochote, inakuwa lazima utoe kidogo.
Aha, asante sana. Leo una mizigo ngapi? Wakati nasema mizigo nasema ni mizigo ni miziki. Una ngoma, mizigo ni ngoma. Una ngoma ngapi?
Na ngoma 6 zipo.
Una ngoma 6. Unaendelea?
Naendelea na juzi nimemaliza video yangu ya mapiano, mziki wangu wa Yeyo.
Aha. Na mapiano unapiga na ya mapiano.
Ipo hapo kwenye flash ipo.
Mapiano ile wanavyo din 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 din.
Yote napiga ile.
Na kudensi unajua kudensi mapiano.
Kudenzi na denzi vizuri tu.
Aha, vizuri sana. Sasa ndoto zako zilikuwa kuingia kwa muziki ukachanga pamoja na hii akrobasia. Kesho au kesho kutwa kwa ndoto zako unataka kuwa mtu gani?
Ndio. Mimi nataka niwe mwimbaji mkubwa kama Diamond.
Uimbie wapi?
Niimbe ni kokote, hata nchi za nje, niimbe hapa Tanzania, niimbe popote pale.
Na wewe una ndoto za kupanda stage?
Niimbe. Nipande stage na mimi niwe superstar baadaye.
Unataka chini yako one watu mia mia.
Nione wengi.
Ehe.
Yaani hata nikuona watu wengi, yani hata show yangu nafanya kwa uhuru kabisa.
Aha.
So nafanya show watu wawili tu, kwa watu wengi.
Unataka watu wengi chini uwaone sasa waanze kuburudika.
Hapo na
Ah. Sawa. Aha, tunaendelea kwa mwisho sasa kwa maisha msanii. Lakini nilikuwa naona una miwani, nilikuwa na miwani. Miwani iko wapi?
miwani ipo.
Piga miwani sasa ni kuna miwani nilikuwa naona nikafurahi.
Miwani haina kioo.
Wewe naweka miwani yako sasa. Nione. Aha. Tuzungumze kuhusu hii miwani. Hii miwani katoka wapi? Na watoto wanaanza kupendeza sasa, kupenda kwa sababu watoto wanapenda miwani kama hii.
Sawa sawa.
Miwani katoka wapi sasa?
Hii miwani ipo nimenunua, ila nimetoa kioo kwa sababu kioo kwenye michezo yangu mingine sioni vizuri. Ndio maana akasema nitoe kioo nione moja kwa moja.
Aha.
Imebaki frame.
Aha. Wakati unavaa miwani yako unajisikiaje?
Nasikia fresh.
Mhm.
Nasikia fresh.
Mbona unacheka sana?
Nasikia
Inapendeza sana. Hey, wasanii wengi wanafanya vitu vinawaleta kutofautisha maisha yao na watu wa kawaida. Tuseme unaona katika kichwa changu sio kawaida kama wewe.
ndio. Ndio. Ndio.
Hii kwa sababu gani sasa mnaweka hii ni dread, hii ni dread.
Dread.
Hii inaitwa
Dread. Hii ni dread. Dread ndogo ndogo, sio zile rasta kama za kina Bobu kubwa zile.
dread ndogo ndogo na
Cheni hapa hapa na flash.
kuna na flash unatembea nayo.
Hii anatembea ngazi zote zimo humo mpaka video zingine zimo.
Hii ni ngoma zako mpaka video. Aha, zimeisha ingia kwa YouTube na
YouTube hapa bado moja tu ambayo haijaingia YouTube, ila ngoma 5 zote YouTube zipo.
zipo. Aha. Aha, swali langu la mwisho ni swali kubwa sana.
Ndio.
Ni swali kubwa.
Sawa.
Naliogopa.
Hamna, siliogopi. Siliogopi.
Tuingie kwa kimapenzi.
Sawa sawa.
Ukoje?
Mimi kwa mapenzi mimi na mke na watoto.
Una mwanamke na watoto ngapi?
Na mwanamke, watoto wanne, wa kiume watatu, wa kike mmoja.
Wapo hapa, wako nyumbani
Wawili wako Iringa, mmoja yupo Zanzibar anacheza mpira, mmoja niko naye hapa anasoma, yuko form 1 hapo Kimanga, anaitwa Frank.
Iringa? Ah, hapo ni vizuri, swali langu imeishia hapo.
Sawa sawa.
Hapa wasichana hawakukimbia nyuma kwa sababu wasanii akipiga muziki mzuri, akitosha kibao kizuri, kuna wasichana wanaanza kumkimbia nyuma tu
Wanakuwepo lakini sio sababu mimi nimetulia kidogo.
kutokana na ile ujumbe ya nyimbo ya kwanza.
Mimi nimetulia. Ile kutokana nyimbo hamna mtu anakimbia, wengi wanakubali, wanasema umeongea vitu sahihi. Unaona? Nikamwambia sawa, nimeimba vitu ambavyo vipo katika jamii.
Aha. Wewe bahati nzuri toka Iringa ukifika hapa Dar es Salaam ukapata tu kidogo kidogo. Mavijana wanabaki huko huko Morogoro, huko Iringa, huko
Iringa. Wanasoma, wapo shule.
Nasema mavijana wakuje hapa Dar es Salaam au wabaki huko huko.
Mimi nawatumia Iringa. Hawa wengine wanakuja wakimaliza shule wanakuja huku. Wanakuja huku Dar es Salaam wasome kwanza wamalize.
Kwanza wasome. Ujumbe gani unaweza kupatia wasanii wenzako?
Mimi kwa wasanii wenzangu napenda tuwe kitu kimoja, tuungane ili tuweze kuleta tasnia nani ya sanaa ili izidi kwenda mbele zaidi. Napenda ni tuwe kitu kimoja, ni tusiwe tunatengana, maana kuna wasanii wengine wana ile kama ubaguzi. Ila mimi napenda wasanii wa Tanzania wote tuwe kitu kimoja ili tuusafirishe mziki ufike mbali na vipaji vyote vya sarakasi, vipaji vyovyote vinavyohusiana na sanaa ili viweze kufika mbali zaidi.
Asante sana kwa watazamaji wa AFRICANA TV pamoja na www.africanapost.com.
Namshukuru huyu msanii wetu kabisa, Dixon Ngole. Tulikuwa Tanzania, Dar es Salaam, mjini Dar es Salaam. Yeye kabisa mnasikia anafanya kazi zake za kutafuta maisha hapa Dar es Salaam, anatafutisha, anafanya kazi ya akrobasia, tena anapiga miziki mbalimbali ina ujumbe kabisa safi. Tunamshukuru sana Dixon Ngole.
Sawa, nashukuru.
Siku nyingine na nadhani tutakuwa tunazungumza wakati tunatosha muziki mingine, na watu wakikuona sasa wakusaidiaje?
Nashukuru. Sawa, haina tabu. Watu wakiniona anisaidie kama kuna show sehemu yoyote nikafanye show, show kama zinapatikana show
Wewe unahitaji show. Diamond, una ujumbe gani wa Diamond?
kwa Diamond. Mimi ujumbe wangu napenda endelee kuwa zaidi, yani ajitahidi zaidi, natoe ngoma za kuelimisha fresh fresh. Hata mimi mwenyewe kama siku nitapata muda naweza nikaimba naye na yeye baadaye. Sababu mimi namuelewa sana yule.
Unapenda kuimba na Diamond. Tena na nani tena?
Wengi tu wa kuimba nao ninao wengi kama watatu.
Niambie kama watatu tu unahitaji kuimba nao.
Wa kuimba naye mwingine kama Harmonize, Harmonize naye anaweza kaimba naye.
Harmonize.
Wapo wasanii wengi tu kwenye kama Darasa,
Aha. Aha.
wanaweza kaimba nao.
Asante sana Dixon, nakushukuru kabisa.
Wakina Mr Blue,
Na Mr. Brew unapenda.
penda kuimba nao watu.
Asante sana Dixon Ngole. Dixon Ngole ndiye anatufurahisha sana. Tena tumalizie kwa kale ka video mlikuwa mnapenda sasa, wakati alikuwa anachezea barabarani, wakati alikuwa anacheza kusema leo nitakula kusudi mimi nimechezea watu walikuwa katikati ya biashara yao, walikuwa wanatembea tukakutana. Hivi njoo Dixon anakula, wewe utakula namna gani kama kichwa chako hautekeleze kitu cha kufanya? Mtanijibu kwa kipindi kingine.